Good morning again, ladies and gentlemen.
Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto walieleza sababu ya ngoja ngoja ya kuteuliwa kwa baraza la mawaziri kama kuundwa kwa kamati ya bunge ya kuwachunguza na mikakati yao katika kuhakikisha kuwa wamewateua watu wa tajriba na ambao wana uzoefu mkubwa.
These men and women are not politicians. In the cabinet, there will be only two politicians, the president and myself.
Lakini kauli hii ya naibu wa rais hiyo jana iliibua taswira tofauti, haswa ikiarifiwa kuwa wanasiasa waliokuwa katika mstari wa mbele katika kampeni za Jubilee walikuwa wakiwashinikiza wawili hao kuwateua kwenye baraza la mawaziri.
Again, our apologies, we delayed a bit.
Tofauti hizo zinasemekana kuwa ndizo zilizochelewesha kutajwa kwa waliosalia kufikia saa 3 asubuhi kama alivyoahidi rais, licha ya kuwa wajumbe wa Muungano wa Afrika walimtembelea. Na baada ya subira,
Najib is the cabinet secretary nominee for mining.
Wanasiasa walitajwa kwenye baraza hilo, wakiwa ni wawili hawa ambao walikuwa wakihusika pakubwa katika kampeni za Jubilee kama alivyokiri rais.
Hawa wenzetu wawili ambao tulisimama nao wakati tulipiga kampeni zetu za Jubilee na ambao walikuwa viongozi pamoja nasi.
Inaarifiwa kuwa Ruto hakutaka wawili hao kujumuishwa kwenye baraza hilo alilokuwa amelitaja kama la wataalam, lakini Rais Kenyatta hakutaka kuonekana kuwahujumu au kukiuka mikataba yoyote waliokuwa nayo, haswa baada ya mkataba wake na Musalia Mudavadi kutumbukia nyongo na athari za kisiasa za kufanya hivyo kwa mara ya pili.
Hawatakuwa wanasiasa na tumekubaliana na hawa kikamilifu ya kwamba watawacha jukumu zao zote za kisiasa, vyeo vyote ambao wameshikilia za kisiasa, na wakati wanatumikia serikali yetu hawatajihusisha na siasa kamwe, na siasa za Jubilee.
Kutajwa kwa Ngilu kusimamia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo Mijini na Balala ile ya Madini kukionekana kana kwamba rais alifanikiwa kumshawishi naibu wake.
I want to assure you of my total commitment and dedication to the work.
I'll be marketing Kenyans' natural resources underground.
Ikiwa bado zimesalia nafasi mbili za uteuzi ambazo hazijatangazwa, Wizara ya Mambo ya Ndani na Ushirikishi wa Serikali na ile ya Leba na Huduma za Jamii. Inaarifiwa kuwa Rais mstaafu Daniel Moi pia alichangia katika kucheleweshwa kwa kutangazwa kwa baraza hilo, akisemekana kutaka mmoja wa wanawe kujumuishwa kutokana na mchango wake katika hatma ya kisiasa ya Rais Kenyatta. Kuchaguliwa kwa wanasiasa kumeibua mjadala mkali, haswa baada ya naibu wa rais kuahidi kuwa wanasiasa hawatajumuishwa kwenye baraza la mawaziri, lakini kizuizi kilichosalia ni uchunguzi utakaofanywa na wabunge. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.